Shauri yenu, shauri yenu. Mimi Nakuru Town West nahakikisha kwamba Mheshimiwa Arama nyumbani. Sitaki kujua ni nyumbani London ama nyumbani Kisii, bora afike anawe mikono akule mapema asubuhi, kwa sababu sisi tunataka maendeleo, hatutaki historia na kukusanya pesa. Unapewa 188 million Kenyan shillings. Hiyo pesa tunakutana na vijana, unapewa vijana mia mia. Hiyo pesa unakutana na vijana, unawaambia kuja sijui hapa hivi, unapewa na unaona, unasema mtu akini criticize kwa matanga, oh, mumshike. Watu watashika aje? Citizen watashika aje mtu ambaye ati anaku criticize? We must criticize for us to ensure that you are working in a clean manner. My warning to the youth and the women and the men of this great nation is that don't be cowed, don't be intimidated. Come the year 2027, mtu akipunguza bei ya bidhaa muhimu, hiyo sio kukusaidia. Mtu akikupea handout, hiyo sio kukusaidia. Pesa ambaye anafuja akihonga ma MCAs wa Murang'a shilingi 300,000. Pesa ambaye anafuja akihonga walimu, badala aongezee wale walimu mshahara, wage bill ikuwe kubwa na money isirculate kwa inji ifikie mpaka mwananchi wa chini. Hiyo pesa ni anatumia kuhongana, na sisi tumesema ya kwamba hiyo reverse psychology ambayo anafanyia Wakenya tumeikataa. So mtu hata akifanya kitambulisho ikuwe bure, kwa sababu tunaenda kupiga kura, jua ya kwamba hiyo ni haki yako na haki yangu, na hakuna vile tutaingia kwenye box ya kupigia mtu kura wa kaliba kama William Samoei Ruto. Hakuna maendeleo huyo mzee amefanya. Uhuru can be remembered for what he did alone, because by that time after the handshake, Uhuru Kenyatta aliona Ruto ametoka kwa serikali, akamwacha peke yake na Raila Amolo Odinga. And what followed was Raila Amolo Odinga now coming in, Matiang'i coming in to work with William Samoei, I mean, Uhuru Kenyatta. Now, huyo atasema alifanya kazi gani na Uhuru? SGR, Uhuru Kenyatta. Super Highway, Kibaki and this man called Raila Amolo Odinga. Huduma Centers, Raila and Kibaki. Now, what has Ruto done for the people of Kenya? Forced housing to the people who already own the houses, to the people who already have the mortgages, na wako na maloni kubwa kwa bank. Hiyo haitasaidia nchi yetu ya Kenya. So enough is enough. Come the year 2027, people are going to think twice. People are going to make a bold decision to ensure that they choose the leaders who are capable of delivering to the people who elected them. Na ndio maana mi nasema vijana wajitokeze, manifesto yetu ndio pesa yetu. Na nyinyi wenye mnasema afadhali mpewe shilingi 200 ndio mpigie mtu, bado mnaombaomba tu. Mutalia sana 2027 kwa sababu mtapewa 200 mrudishe wakora wenye wamechezea maisha yenu, watoto wenu wakikufa, watoto wenu wakikosa masomo mzuri, watoto wenu wakikosa matibabu hospitalini, mkishawarudisha kwisha nyinyi. Hapa Nakuru sasa ni Kihika na Arama na Gikaria, hao watu ndio mnapanga kuwarudisha kwa ofisi. Shauri yenu, shauri yenu. Mimi Nakuru Town West nahakikisha kwamba Mheshimiwa Arama nyumbani. Sitaki kujua ni nyumbani London ama nyumbani Kisii, bora afike anawe mikono akule mapema asubuhi, kwa sababu sisi tunataka maendeleo, hatutaki historia na kukusanya pesa. Unapewa 188 million Kenyan shillings. Hiyo pesa tunakutana na vijana, unapewa vijana mia mia. Hiyo pesa unakutana na vijana, unawaambia kuja sijui hapa hivi, unapewa na unaona, unasema mtu akini criticize kwa matanga, oh, mumshike. Watu watashika aje? Citizen watashika aje mtu ambaye ati anaku criticize? We must criticize for us to ensure that you are working in a clean manner. So 15 years that you have worked for us, tunashukuru, wacha itoshe hapo. Nakuru Town West ni Robert Makokha Wangoho ambaye ni mimi nasimama hicho kiti cha ubunge. Kwa sababu gani? Kwa sababu even if you have done development, tungekuwa tunasema ya kwamba ati mtu mwenye amefanya maendeleo ndiye anarule miaka yote, Peter Kenneth angekuwa bado ako kwa kiti, lakini alifanya mazuri, lakini tukamwambia songa kando, mwingine pia afanye kidogo. Ingekuwa tunasema mtu ameleta maendeleo ndiye anaishi kwa kiti forever, Mwai Kibaki angekuwa kwa kiti, Lakini kwa sababu tulijua kuna wengine kama Uhuru, kama Ruto, tulisema wacha tumweke hapo. Same to other members of parliament like Babu Owino. Amefanya maendeleo kubwa Embakasi East, lakini ameamua hapana, atoke huko aachie mwingine aende ugavana Nairobi. So wewe enda ugavana wapi? Nyamira. Sisi tubaki Nakuru Town West. We want change because we are qualified and we have been seeing whatever that you are doing for the people. Mambo kidogo kidogo, unafanya msaada mzuri, kutoa pesa ya matanga, gari, nini nini, kujenga police station, kujenga nyumba ya CDF, lakini kwa miaka 15 hiyo umetudanganya. Peter Salasya amejenga KMTC kubwa. I wish hiyo ndio ingekuwa hapa Nakuru Town West to train watoto wetu. Lakini gari ya matanga, gari na mnaleta hapo, mara mnamwaga kwa sinkhole iko hapo kwa barabara, hiyo sio maendeleo. That's why we young people, we want to bring change. The year 2027 is for us. Tunaweka tick Robert Makokha Wangoho, jimbo la Nakuru Town West constituency. Na hamtawahi kutusikia tukisema ya kwamba 54 million was used for renovation of classes. 8 million was used for renovation of school. Sasa 54 million imepotea sababu wametaja school and classes. Hiyo ni development mara mbili ati kulingana na wao. Na hiyo kwa hiyo school ndio wamerenovate madarasa surely. So enough is enough, we are coming for you people. Last but not least, sikatai innovation ni mtu mzuri, kitu mzuri, lakini unakumbuka hata time ya corona wakitest virus, I mean vaccine, ndio wakuja waue hiyo virus ya corona, hawakuwa wanaanza tu na binadamu yoyote. Napongeza Bondeni hapa hospitali ambaye ilicarry out cesarean section kwa mama yetu ambaye anaitwa Saida Akoth kwa mara ya kwanza, lakini inastaajabisha sana kwamba kulikuwa na PGH hospital hapa, kulikuwa na hospitali zingine za private kama War Memorial Hospital among others, lakini mliamua kuchukua msichana wetu kama Saida Akoth kwenda kupigia yeye tizi hapa Bondeni. We need Bondeni to grow, but it cannot grow because we want to experiment on young people's lives. Mungekuwa na machinery yenye inafaa kucarry out those things plus qualified personnel, ndio mwanze kufanyia CS huyo msichana mchanga ambaye sasa hivi amepoteza maisha yake. You must compensate that family and you must also be answerable as to why you introduce something that could have waited. Lives of the people of Nakuru County are very precious. We cannot sit back and wait to see people experimenting on young mothers who are giving birth. At CS, at oh, Bondeni CS, CS. Na huyo msichana wetu nasikia amefariki dunia. Ni nani alisema wampigie yeye tizi? Mngetafuta kitu kama kondoo, muifanyie tizi hapo hivyo muone kama CS ya kondoo itasucceed ama hapana. Nyinyi mnafanyia msichana wetu CS kwa mara ya kwanza, mnaanza kujipiga vifua, mumetoboa. Oh, Nakuru oye, Bondeni oye, na mnaua msichana mdogo kwa hospitali. Mbona kwa biology dissection tulikuwa tunaletewa rabbit, sio binadamu? Kwa sababu walijua kama ni kudissect binadamu tutafika campus tuende Chiromo mochari huko kama wanafunzi ambao wanafanya mambo ya embalming and all that. Mnajifunza kufanya operation ya maiti huko Chiromo mochari. Lakini at high school level tulikuwa tunaletewa rabbit, tuna dissect, tunaambiwa vitu za ndani A, B, C, D. Lakini sasa unaona nyinyi mnaleta msichana wetu Saida Akoth, mnamleta hapa mtaani, alafu mkimleta mtaani mnamfanyia CS kimalamala, msichana wenyewe anapoteza maisha. So I want the governor and the clinical officers that were in charge to be answerable and responsible to the death of the young lady by Akoth Saida who lost her life during the operation of the CS. Mimi sina mengi, naomba kura yako ya Member of Parliament jimbo la Nakuru Town West Constituency the year 2027. Uongozi haulazimishwi, lakini najiamini naweza nikaleta change ukinipea kura. Vijana hoye, vijana power. Thank you so much.